Anasema alipata ute wa ovulation alafu akakutana na mwanaume, anataka kujua nini kitatokea. Kupata ute wa ovulation kama inavyoitwa ute wa ovulation, ina maana mara nyingi unatokea kipindi ambacho mwanamke anakuwa anapevusha yai. Ute ule wa ovulation ama ule ute ambao unakuwa unaongezeka kipindi ambacho mwanamke anakaribia kwenye siku zake za hatari, huo unatengeneza mazingira ambayo ni rahisi zaidi kwa mbegu za mwanaume kupanda kupitia mlango wa kizazi mpaka kwenye mji wa mimba kwenda kukutana na yai. Ingawa inaweza isitokee exactly siku ile ambayo yai linapevushwa, lakini ikitokea ule ute umeanza kutoka, mara nyingi huwa unakuwa unaandaa mazingira kwa ajili ya yai kutoka na yai pengine kuja kurutubishwa na mbegu za mwanaume. Kwa hiyo huwa inatokea within the fertility window au within the siku za hatari. Na ndio maana tunasema unaweza ukatumia kuangalia ule ute ambao unatoka sehemu zako za siri, kuangalia ili kuweza kujua siku zako za hatari. Inaweza kukusaidia kuzuia mimba na inaweza kukusaidia kama unatafuta ujauzito. Kwa hiyo kila asubuhi unapoamka utakuwa unaangalia ute ambao unatoka sehemu zako za siri mwanamke kabla hujatoka kitandani. Ikitokea ule ute unaotoka unakuwa mwepesi na unavutika kama mlenda, mara nyingi huwa inaashiria kwamba ni siku ambazo unaweza kubeba ujauzito. Kama ule ute ni mzito na hauvutiki, inaashiria ni siku ambazo hauwezi kubeba ujauzito. Kwa hiyo ukikutana na mwanaume katika kipindi kama hichi, huwa na uhakika kwamba una uwezekano mkubwa wa kubeba ujauzito. Lakini kuna wanawake ambao wanaweza kawa na changamoto za kutokupata ute. Hatuwezi tukasema wanawake ambao hawapati ule ute hawawezi kubeba ujauzito, na wanawake ambao wanapata ute wanaweza kubeba ujauzito moja kwa moja. Kuna sababu nyingi ambazo zinatakiwa kuwa considered hapa ili kuweza kusema kwamba huyu anaweza kubeba ujauzito au hawezi kubeba ujauzito. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuangalia.